Tumefanya kikao chetu hiki ni kwa ajili ya kulenga maslahi mapana ya kuziboresha shule zetu mbili za jumuiya ya wazazi ambazo zipo katika mkoa wetu, mkoa wa Simiyu, ambayo ni shule ya Lalago pamoja na shule ya Bulima. Shule hizi zimekuwa zikisuasua kidogo, lakini sana ambayo ilikuwa ikisuasua ni shule ya sekondari Bulima. Shule ya Bulima imepatwa kidogo na dhoruba ambalo kwa sasa hatuna kwa kweli mwanafunzi hata mmoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo ndo lililotufanya tukutane kwa ajili ya kuweka mikakati. Na bahati nzuri tumekubaliana vizuri na tumeweka mikakati yetu mizuri namna ya kuikomboa na kuiokoa shule yetu iweze kuendelea kufanya kazi. Kwa sababu shule hiyo ni kongwe, ni shule ya muda mrefu. Wapo viongozi mbalimbali wengi ambao wamepita katika shule hiyo. Sasa tumeona ni vizuri tukaenda kuiboresha shule hiyo. Mikakati tulioiweka kwa ujumla ni kuhakikisha makatibu wetu elimu malezi kuanzia ngazi ya mkoa mpaka tawi wote wahakikishe wanawajibika katika nafasi zao kuhakikisha kwamba shule zetu zinapata watoto wa kusoma. Mkoa wa Simiyu ni mkoa wa wafugaji. Wafugaji walio wengi wanakubali watoto wao wengi waende kwenye ufugaji kuliko ni kwenda kusoma. Sasa sisi tumeliona hili kwa karibu na tumekubaliana kwenda kufanya hamasa ya kuhamasisha kuanzia majumbani. Wazazi wapate hamasa, lakini na watoto wenyewe waweze kupata hamasa ili kwenda kujiunga na shule zetu za wazazi. Kwa hiyo tuna uhakika mkakati wetu tumewekeana muda, kila baada ya siku 3 wote wao wamewasilisha taarifa zao ngazi ya mkoa ili tuweze kuona namna ya kuwaingiza watoto hao katika shule yetu, shule zetu hizi za wazazi. Kwa hiyo huo mkakati tuna imani kubwa utatusaidia kuhakikisha shule zetu zinafanya kazi na tunapata watoto wa kutosha. Na katika kikao chetu tumejaribu kuhojiana kwa nini shule zetu zikose watoto wakati tuna nafasi za uongozi mpaka ngazi ya tawi. Kwa hiyo kila wilaya tumewaambia wahakikishe wanakwenda kuhamasisha kila kiongozi ajue wajibu wake na akatekeleze majukumu ya nafasi aliyopata. Lakini kwa sababu pamoja na hayo tumekubaliana kwamba wilaya itakayofanya vizuri kutafuta watoto ni vizuri tukapeana kama asilimia fulani ili kuwapa motisha wale wenzetu waendelee kufanya kazi kwa bidii, shule zetu zisiwe tena na tatizo la kukosa watoto.
Tunawakaribisha katika shule yetu ya wazazi Bulima iliyopo katika wilaya ya Busega. Kwa kipindi hiki tunatafuta wanafunzi ili waweze kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini pia sisi jumuiya ya wazazi wilaya ya Busega tumeshirikiana na walimu na wazazi kuhakikisha tunapata wanafunzi katika shule yetu ya Bulima Sekondari. Shule hii ina zaidi ya miaka 45. Kwa hiyo ni shule kongwe, ni shule ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio kwamba ni shule mpya, shule hii ipo kwa muda mrefu sana.